Mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA imeelezea wasiwasi wake kuhusu matamshi ya Inspekta Jenerali wa polisi hapo jana alipodai kuwa IPOA pamoja na mashirika ya kijamii yanaegemea sana haki za wahalifu na kuwapuuza polisi. Hata hivyo, mwenyekiti wa IPOA Anne Makori anasema kuwa kazi yao ni kufanya uchunguzi bila ya kuegemea upande wowote. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Msitishwe na busy bodies. Kuna busy bodies kadhaa, ni kusema shika polisi, shika polisi. Leo tunalia hapa, siwaoni wako wapi?
Ni matamshi ya Inspekta Jenerali wa polisi wakati wa maadhimisho ya nne ya kuwakumbuka maafisa wa polisi waliopoteza maisha yao katika safu za mashambulizi yaliyozua hisia kali kutoka kwa mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi ya IPOA. Mwenyekiti wa IPOA Anne Makori akisema kuwa kazi yao sio kutafuta visingizio bali kufanya uchunguzi usioegemea upande wowote.
Holding the service accountable is not for fighting or witch hunt, but it is simply seeks to answer the following. What happened? Why did it happen? Was it avoidable? Can we prevent it in future? And finally, was there ill motive?
Makori akisema kuwa IPOA imetwikwa jukumu la kikatiba huku akiorodhesha takwimu za malalamishi yaliyofikishwa mbele yao.
Out of the more than 20,000 complaints that the authority has received against the National Police Service, only less than 500 have been forwarded to the Office of Director of Public Prosecutions with the recommendations to charge.
Matamshi ya Koome yakizua zilizala hata miongoni mwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu.
Please seek out IPOA. Please seek out civil society organizations. Please seek out anyone you consider to be a busybody so that you can bring them together and work with the police to promote security in Kenya. It cannot be that we fight our wars through media statements, through public pronouncements, through pointing fingers and blaming one another. We must find ways of working together so that Kenyans can live harmoniously.
Mashirika haya yakionya maafisa kuwa watabeba msalaba wao wenyewe iwapo watatumia nguvu kupita kiasi.
We support the work of the police. We support promotion of security. We support fighting crime in Kenya. But we will resist every other day extrajudicial killings, enforced disappearances, harassment and torture of Kenyans. This, by any means, we will resist and we will not allow it because it goes against the Constitution.
Matamshi hayo yalichochewa na hatua ya kila mara ya wahalifu hasa katika maeneo yenye wizi wa mifugo kulenga na kushambulia maafisa wa usalama mara kwa mara.
Polisi wakiua wakora wanaambiwa human rights. Mimi nataka kuomba IPOA leo. We'll give you the coordinates of where these thieves are. Wakwende Tiaty, wakwende Oldonyiro, watafute hawa wahuni, waambie serikali pia machifu wako na human rights, polisi wako na human rights na raia wako na human rights.
Na ndio sababu tunauliza maofisa wetu, hiyo bunduki umepewa, tutaki kusikia umeumizwa, umekatwa na mkora na uko na bunduki.
Even one officer going down through criminal fire is reason enough for us to review how we operate. I am not going to wait until I lose more officers. So IG, DIGs, GSU commander, everybody, let's go out.
Wawili hao wakiahidi kuwahami maafisa wanaotumwa katika maeneo yaliyo na changamoto za kiusalama ili kuwawezesha kukabili tishio lolote dhidi yao. Hassan Mugambi, Citizen TV.